Safi kabisa bwana, mambo vipi watu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Tupo live from Mavueni, courtesy of Pastor Ezekiel Odero, courtesy of World Evangelism TV. Sasa watu wa Mungu, hii hapa sijui kama mliiona hii. Watu wa Mungu wote nawaita, sijui kama hii hapa muliweza kuiona ama muliweza kuipata, lakini ikiwa kama bado hujaipata ama ikiwa bado hujaweza kuiona kwa namna moja ama nyingine, ama hujaiona popote pale, niko hapa kwa ajili hiyo ya kukufahamisha, niko hapa kwa ajili ya kukupea update ambayo iliweza kuhappen hapa maeneo ya Mavueni. Umeona sasa hapa hivi kuna huyu jamaa aliweza kuja kanisani hapa vizuri na akaweza kuhudhuria ibada kama vile wengine ama wengine tunavyofanya. Tumetoka mbali, lakini tumekuja kwa lengo la kuhudhuria ibada. Lakini sasa huyu mwamba lengo lake alikuwa ni ibada. Unaona bwana, huyu mwamba lengo lake lilikuwa ni aje kanisani aweze kuongea na Pastor Ezekiel amkopeshe shilingi 400,000, shilingi 400,000. Unaona bwana, sasa hilo ndo lengo lake huyu mwamba. Hatujui alikuwa ametoka eneo gani la Kenya, hatujui ni mkazi wa maeneo gani, lakini alipofika kanisani hakuja kwa ajili ya nyota, hakuja kwa ajili ya kupokea uponyaji, hakuja kwa ajili ya kuchukua labda maisha mapya, ama hakuja kwa ajili ya lengo la kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Ye lengo lake lilikuwa ni aje akutane na Pastor Ezekiel Odero, alafu amwambie Pastor, bana, mimi nataka unikopeshe shilingi 400,000. Unaona bwana, sasa nini kilichotokea? Kilichotokea mtu wa Mungu ni cha kustaajabisha sana. Kilichotokea ni kitendo cha kipuzi sana. Kilichotokea ni kitendo cha ajabu sana, ambapo mtu mzima, if you have a mind, if you have a mind you can't do such kind of stupid manner, au sio bwana? Alifanya nini? Nini kilitokea? Kilichotokea, niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini pia mtu wa Mungu, nataka nichukue dakika moja kabla sijakujuza nini kiliweza kutokea kwa huyu mwamba. Ni kama wewe uko hapo na ni mwana New Life popote pale ulipo, Kenya, Uganda, Tanzania, Saudi Arabia, Qatar, German, watu wangu wa German, watu wangu wa Qatar, watu wangu wa Saudi Arabia, Gulf, wherever kule mlipo, mimi nawapenda sana. Lakini kwa wale ambao bado hamjakuwa wanafamilia wa hii channel, naomba uchukue dakika yako moja usubscribe hapo ili tuweze kupeleka injili kimataifa, au sio bwana? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sasa turudi kwenye mpango mzima wa huyu mwamba. Sasa huyu mwamba kitu alichokifanya mara baada ya pasta kukataa kwamba kumwambia bwana, sasa wewe hakuna pesa unapata hapa wala sikukopeshi wala nini, alichokifanya mwamba akaamka akaishia zake. Can you imagine, mtu wa Mungu? Wewe unaweza fanya kitu kama hicho? Yaani akaamka kwa hasira. Naona bwana, akaamka kwa hasira, yani hasira zikamchukua, kiburi juu juu, akachomoka zake mbele ya kanisa, mbele ya watu, mbele ya pasta, mbele ya watendakazi, mbele ya wafuasi, mbele ya followers, anybody mwenye alikuwa kanisani hapo hiyo siku. Na kama ulikuwa kanisani hiyo siku, mtu wa Mungu, nataka ushare na mimi kwenye comment ya section chini, uniambie bana, wewe ulichukuliaje hiyo situation? Wewe ulihisi vipi mara baada ya jamaa lile ombi lake kufeli? Kwa sababu pasta akiwazoesha kuwapa pesa namna hiyo, mtakuwa sasa mazoea ni mabaya, kwamba kila anayetoka mahali anapotoka anakuja pale kwa ajili ya kuvuna pesa. Unaona bwana, wapo watu wengi walizungumza mambo tofauti tofauti mtandaoni, au sio bwana? Waliweza kuzungumza mambo tofauti tofauti, wengine wakasema kwamba bwana, mapasta huwa wao wanataka tu sisi ndio tuwasapoti, lakini ikifikia ni sisi kwenye kusapoti hawasapoti. Unaona bwana, sasa nataka ni mcrash, nataka kutoa hiyo kauli kwamba Pastor Ezekiel Odero baba yetu wa kiroho na mapastors wengine wale wenye moyo wa kutoa huwa wanatoaga chochote ambacho wanacho, unaona bwana, lakini sio kufanya kama mazoea. Maanake kufanya kama mazoea, watu wote watakuwa hawaji kwa ajili ya yale mahitaji ambayo yaliyowaleta kanisani, watakuja kwa ajili wanajua wakifika pale nitakopa pesa ama nitapewa pesa niweze kwenda kufanya mahitaji yangu. Kwa hivyo sio swala la kuja kusema kwamba mapasta huwa hawatoagi pesa ama wao hawasapoti watu, wanatakaga tu kusapotiwa. Hiyo tunasema ni no, na tumekataa na tutazidi kukataa in the name of Jesus, au sio bwana? Sasa mwamba alivyochomoka nje akaondoka zake mbele ya kanisa, hakungoja ibada iishe, hakupokea meza ya Bwana for example, hakupokea healing yoyote, hakupata hata pia nyota yake, akaishia. Tunataka ushare chini ya comment hapo, niambie bwana, waona mawazo gani kuhusiana na hiyo habari ya ujamaa kutokea hapa hapa Mavueni, au sio bwana? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, live from Mavueni. I'm out and God bless you and shalom to Mungu until next time. Bye for now. Shalom.